Mungu ameinua mtu sahihi kwa ajili yako ili kuweza kuhakikisha kwamba unafika kwenye hatima yako. Shetani na yeye ameinua mtu ambaye sio sahihi ili wewe usifike kwenye hatima yako. Cha msingi ni muhimu kumjua yupi ni sahihi. Pale palipo na jema pia baya lipo. Kwa hiyo Mungu anapokuinulia mtu sahihi kwako, basi na shetani naye anainua mtu wake ili kuja kuharibu kusudi la Mungu. Kwa sababu huyu mtu sahihi atakuja kuinua hatima yako, lakini mtu ambaye sio sahihi kwako atakuja kuangusha kusudi la Mungu ambalo huyo mtu amebebeshwa kwa ajili yako. Ni muhimu sana mtu wa Mungu, mahali popote unapokuwepo, kuweza kumjua mtu sahihi na mtu ambaye sio sahihi. Hatima yako ni njema kama itaambatana na mtu sahihi. Hatima yako tayari itaharibiwa na mtu ambaye hana kusudi la Mungu, bali yupo kwa kusudi la shetani ili kukuangusha wewe, kukuharibia wewe, ili urudi nyuma, ili kukuchelewesha, ili kukuzuilia wewe. Kwa hiyo pambana kuomba kwa ajili ya watu sahihi ambao Mungu amewainua ndani ya huu mwezi wa 4 waweze kukufikia. Watu sahihi waweze kuja kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameliandaa juu yako. Kusudi la Mungu liweze kutimia. Ombea sana watu hao sahihi waweze kukufikia. Neema ya Mungu iwalete na kuwafikisha hao watu sahihi waweze kufika kama Mungu alivyokusudia hao watu wakufikie wewe, mtu wa Mungu. Kama una imani na useme amen.